Vijana ambao nimewaona hapa, hili ni kundi kubwa na ni kundi muhimu sana na nguvu kazi ya taifa. Wajibu wa malezi unaanza katika familia na taasisi zetu za malezi zikiwemo taasisi za dini. Nimefurahi sana leo kwa Kanisa Katoliki kujenga msingi imara wa kuwalea vijana wetu, na leo wamekuja hapa, tumeona wakishiriki kwenye maonyesho yao. Kwa kuwaona tu unaridhika kwamba vijana hawa wameendelea kulelewa vizuri. Naomba niwasihi, niendelee kuwaomba viongozi wa dini, tuendelee kuwalea vijana hawa, tuendelee kuwa na taifa lenye vijana wenye maadili mema. Baba Askofu Nyaisonga umeeleza hapa kwamba Kanisa Katoliki linaendelea kukemea maovu yote ikiwemo na zile tabia zinazokiuka mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Kitanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Kitanzania kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuweka mkazo kwa wakati wa mahubiri yenu, endeleeni kuweka msisitizo katika masuala ya kuwekeza katika vijana na kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana wetu. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa mambo ambayo lazima tuongeze nguvu kukemea, wizi, ubakaji na kadhalika. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba muendelee kutumia nafasi yenu kutoa ushauri na saha ili vijana na jamii kwa ujumla wake iwe na mienendo mizuri na inayofaa na ambayo inazingatia mila na desturi zetu za kijamii.